Hivi na introduction, unaweza tuambie ni yapi yamekuwa yakifanyika hapa hivi leo, hii siku ya leo hapa hivi National Housing.
Asante sana kwa jina, naitwa Omar Mwinyi ambaye ni mtumishi wa eneo bunge la Changamwe. Hii leo ikiwa ni siku ya Jumapili, tumekuwa na uvamizi wa polisi katika haya makao ya National Housing, na walikuwa wamekuja kwa dhamira ya kuvunja nyumba 170 na waliweza kutoa notice ya mwezi mmoja watu watoke bila ya mazungumzo, bila ya kuwafahamisha wale wapangaji nini hatima yao baada yao kuondoka. Na tukaomba tuwe tutakuwa na mazungumzo na wao ili tuweke sawa haya mambo ambayo tumeyataja, lakini wao wakawa wameshatoa notice na baadaye waka withdraw hiyo notice yao na wakaitisha kikao ambacho watu walikuja waweze kujadiliana, lakini hawakuja kwa madhumuni ya kujadiliana, walikuja kwa watu waweke sahihi kama ambaye yani wamekubali, na watu pia hawakukubali na jambo hilo wakakataa. Kwa ufupi, mkutano haukuweza kuendelea, na tulipoona kuwa dhamira yao si mzuri, wao wapangaji wakaenda kotini na wakapata stay order ya kwanza. Baadaye tukaona ina kipengele ambacho kidogo hakiko sawa, tukarudi tena kotini na koti pia ikaweza kurekebisha. Hivyo koti ikaamuru kuwa hakuna jambo lolote ambalo litaweza kufanyika kiasi ya kuwasumbua hawa ambao ni wapangaji wa hapa. Lakini kwa mtazamo wetu, wao walikuwa msimamo wao kama kuna court order, hakuna court order, ni lazima watu watoke. Na tunaambiwa kuwa kuna deal hapa ya bilioni 7 ama 8, na unajua ukiangalia commission yake itakuwa ni commission mzuri. Nafikiri hii ndio kidogo inawatatiza watu. Ikawa sasa kila mmoja anapigania watu watoke ili waweze kupata hayo marupurupu ambayo yatapatikana baada ya huu mjengo kuanza. Na tunalaumu wizara husika kuwa haikuweza kuwahusisha wananchi, na pia vile vile serikali haikuweza kusikia kilio cha wananchi, pia vile vile kuwapa sikio ili waweze kujua iwapo wataondoka hivi sasa, je, wana nafasi gani labda ya kurudi nyumba zikimalizika. Na pia kulikuwako na wazo pia kutoka kwa wapangaji kwa kuna nyumba zingine zinaendelea kujengwa, kwa nini zisimalizwe zile, hao waingie kule na huku kuvunjwe? Lakini hakuna mtu ambaye alikuwa yuko tayari kusikiza hilo wazo. Na sisi ilikuwa tunatarajia kuwa hizi nyumba zitajengwa kule Saratoga ambako hakuna mtu, lakini maajabu ni kuwa walikuwa wako na lazima wavunjie watu ndio waweze kujenga hizo nyumba ambazo wanataka kujenga. Basi tumejaribu kusimama na wananchi wetu, lakini kwa sababu walikuwa wamekuja na nguvu nyingi, tukabidi tukubali. Saa hino tumesitisha uvunjaji au ubomoaji ili watu watoe vyombo vyao na tuangalie pale mahali wataweza kwenda katika kutafuta maskani mapya. Tunasikitika kwa kitendo hicho na tunakilaani pia vile vile, na bila shaka tutapeleka kilio chetu mbele ili tuweze kupata kitu tunaita redress. Kwa hayo machache nasema sana.
Mheshimiwa, nadhani watu wametolewa hapa hivi na wako hivi na mahali pa kwenda. Hao ambao wamekuja kaanza kubomolewa manyumba wanafaa kwenda wapi sasa hivi venye mambo yameshabomolewa tayari?
Sasa hilo ni swala mimi na wewe tutakiwa tujiulize.
Nadhani unafaa kuwa at least uko na wazo, kwa sababu wewe ndio mwenye hapa hivi.
Wazo ilikuwa ni hizi nyumba ambazo ziko hapa ambazo zinaendelea kumalizwa, waingie pale wavunje hapa, alafu zikimalizika wataendelea kuishi pale ama watakuja hapa. Hiyo ndio ingekuwa jambo ambalo halina utata wote na lingekuwa ni straightforward pia vile vile.
Na labda neno la mwisho tu kwa wakazi, unaweza elezea nini labda wakazi wenye wameweza kubomolewa nyumba?
Wawe tu na matumaini na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza kuwalinda wale watu walioko Palestine ambao wameteswa kwa miaka mingi na bado wameweza kuendelea kuishi mpaka leo. Hata wao wamtegemee Mwenyezi Mungu. Thank you.